Wale watu ambao waliua mwalimu wetu Albert nani Ojwang, serikali iko hapa. Kuua mwalimu mmoja umeua walimu wote. Kwa niaba ya walimu wa Kakamega County nasema kwamba we are not happy and we want all those who did that act washikwe na wafungwe kama akina Waititu wamefungwa. Hatutakubali serikali kila wakati watu wanauawa, wanafanywa vitu vibaya kama hivi.
Yale ambayo yamefanyika kule Homa Bay na kule Nairobi kuhusiana na yule mwalimu Ojwang, sisi kama viongozi wa hapa Magharibi, na hata niliona Mheshimiwa Spika akisema jana ya kwamba sisi hatuungi mkono ukiukaji wa haki za kibinadamu na haki za kisheria.
Tunasema kifo cha ule alienda ule mwalimu Ojwang, wale waliofanya kile kitendo wachukuliwe hatua. There is nothing on earth that can accept, I mean, that is acceptable to take any human life. Every life is sacred.
Nimesikia sasa wameshika polisi mmoja anatoka pale Butere, anaitwa Mkwana, wanasema yeye ndiye ameua ule jamaa. Lakini tunasema hivi, it is not enough. We want to see Eliud Lagat sacked from office or resigning. Because hamwezi mkatuambia kwamba mtu ametolewa kule Homa Bay, ameletwa mpaka Nairobi, alipitia kwa mikono ya maskari wengi, lakini mmeangalia tu kijana mmoja kutoka hapa Butere, mnasema yeye peke yake ndiye ameua. We are asking questions because we want answers. Na mimi chama yangu ya ODM tulisaini mkataba na UDA ya kusema mambo ya abduction iishe, mambo ya extrajudicial killings iishe, lakini imeanza. So I want to say here, as the deputy party leader of ODM, that is a material breach of the agreement we signed with UDA. We want to see justice to Ojwang, to the family. Watu wa Matungu wanasema namna gani kwa hiyo maneno? Wangapi wanasema Lagat aende? Wacha nione kwa mkono juu. Wacha nione.